22. Na haya mambo bila Yesu, my friend, hawezi kutoboa. Haya mambo bila Yesu huwezi kutoboa. Haya mambo huwezi kuyaishi bila Yesu. Bila Yesu huwezi kuishi haya mambo. My friend, utatudanganya, lakini pasipo Yesu Kristo hautaweza kuishi haya matunda ambayo Yesu anakutaka uzae. Yesu anakutaka uzae matunda gani? Sikiliza mahali hapa, Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 22 anasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo. Jambo la kwanza, tunda la kwanza ambalo linapatikana kwa mtu aliyeokoka, aliyekubali kumkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yesu huwa, kwa sababu anasema yeye ni upendo, Yesu huwa anakufundisha upendo, anachomeka roho ya upendo ndani yako. Maana kama bado roho uwezo wa kupenda watu haumo ndani yako, hauna upendo, my friend, okoka leo. Unamhitaji Yesu. Yesu anakutaka uzae haya matunda, na utakapozaa matunda ndipo atakapoonekana sana kwenye maisha yako. Kuna mambo ili yatokee ni mpaka Yesu amekupima kwenye haya maeneo. Eneo la kwanza, Yesu huwa anakupima ili akuinue, akubariki, akupandishe. Yesu akuonekanie kwenye maisha yako. Yesu akutetee, anakupima kwenye haya matunda. Tunda la kwanza, tunda la upendo. Yesu amesema tupendane, tupendane kama yeye alivyotupenda, hata si tupenda. My friend, utajigaragaza, utaenda kokote, pasipo Yesu Kristo hauwezi kuwa na upendo wa kweli. Upendo wa kweli unapatikana kwa Yesu Kristo. Na kwa mwanadamu, my friend, sometimes kuna upendo ambao unajaribu kuutafuta kwa watu, lakini my friend, pasipo Yesu Kristo, wanadamu sometimes waga wana upendo wa kubushibushi. Unamhitaji Yesu akusaidie, kwa sababu haya ndiyo maeneo ambayo Yesu anakutaka uzae matunda. Tunda la kwanza ambalo Yesu anakutaka uzae ili asikuondoe kwenye shina lake, asikukate, asikutupe ukaungua, ukateketea, ukakanyagwa na watu. Eneo la kwanza ni upendo. Asema ni upendo. Furaha, my friend, furaha ya kweli inapatikana kwa Yesu. Asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Furaha unayopata kwa huyo mwanamke, my friend, ni furaha ya dakika chache. Alafu kwa bahati mbaya sana unaweza ukafurahia kwa masaa machache, ukaenjoy na huyo malaya na huyo kahaba na huyo nani, ukafanya zinaa, lakini madhara yake ni yanaharibu hatima. Nisikilize, dhambi ya zinaa ni dhambi special sana. Ni dhambi ambayo hata Biblia imesema hivi, Mungu anasema katika dhambi zote, yani katika dhambi zote, dhambi ya zinaa ndiyo dhambi iliyopewa uspecial mkubwa sana. Biblia inasema hivi, dhambi zote unaweza ukaomba, ukaombewa, ukakemewa, ukafunga zikatoka. Lakini dhambi ya zinaa, my friend, usitudanganye, haikemewi. Dhambi ya zinaa inakimbiwa. Dhambi ya zinaa inakimbiwa. Na ndio maana imepewa special kwa sababu ina power. Ni moja ya mahali shetani amewekeza sana. Amewekeza kwenye eneo la uzinzi. Na huu ndio ambao umeharibu watu wengi sana, waliookoka na wasiookoka. My friend, kama bado maisha ya uzinzi unayaishi, amua kuokoka, amua kuacha huo uchafu, kwa sababu ndio dhambi special inayoharibu hatima za watu wengi sana, inayoharibu ukuu wa watu wengi sana, inayoharibu hatima za watu wengi sana. My friend, unamhitaji Yesu akusaidie, na baada ya kumpata Yesu, hiyo dhambi ikimbie, ikimbie. Jana kijana mmoja akanitafuta, akaniambia, mtumishi wa Mungu, ninaomba unisaidie sana. Akaniambia, mimi nilikuwa mtumishi mzuri sana, lakini nilipoingia sehemu fulani, nilipopata kazi mkoa fulani, nilipoenda kwenye hiyo kazi, Nilipobadilisha mazingira kutoka nyumbani kuelekea huko, maisha yangu yamebadilika. Nimekuwa mzinifu sana. Nilikuwa mtumishi mzuri, nilikuwa mwalimu mzuri wa neno la Mungu, nilikuwa nikihubiri watu wanabarikiwa. Lakini leo baada ya kuanza tu dhambi ya zinaa, ule moto wa ibada haupo tena, nguvu ya maombi haipo tena, sijisikii kuomba tena, sijisikii kufunga tena. Nikamwambia, my friend, my friend, my friend, unamuhitaji Yesu. Lakini baada ya kumpata Yesu, tambua ya kwamba dhambi ya zinaa inakimbiwa.